Taarifa ya jalada ya uchunguzi ambayo inatokana na malalamiko ya kifo cha mtu aliyetambulika kwa jina la Jacob Elias. Huyu ana miaka 44, ni Mnyamwezi Mkristo na mkazi wa Rufita. Ni kwamba tarehe 1 mwezi wa pili majira ya saa 3:30 usiku mtuhumiwa huyu ambaye kwa sasa ni marehemu Jacob Elias alikamatwa na wananchi kwenye eneo la Kanyenye, kata ya Kanyenye, na kuletwa kwenye kituo cha polisi kwa tuhuma za kosa la wizi wa mabegi mawili pamoja na simu ndogo aina ya Tecno. Hivi vyote vilikuwa na thamani ya shilingi 100,000. Mtuhumiwa mlalamikaji alikuwa anaitwa Zuena Rajabu mwenye umri wa miaka 25. Huyu ni mjasiriamali na ni mkazi wa Kanyenye. Wakati mtuhumiwa anakamatwa na wananchi na kuletwa polisi, kwa muonekano alionekana kiafya akiwa ni mdhaifu na alionekana ni mtu mwenye maradhi. Wakati upelelezi ukiendelea, mtuhumiwa huyu alianza kutapika na mkuu wa kituo cha polisi alibaini kwamba mtuhumiwa huyu pia alikuwa na tatizo la akili kwa jinsi alivyokuwa akiongea. Na mwisho wa siku alisaini na kumwachia huru ili pamoja na kumpatia msaada wa kumpeleka kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete kwa ajili ya matibabu. Daktari aliyempokea pia alibaini mtuhumiwa huyu kwa kuongea kwake kama hakuwa sawa, pamoja na kwamba alikuwa na sukari iliyokuwa imeshuka sana na alianza kupatiwa matibabu. Tarehe 10 mwezi wa pili, mtuhumiwa huyu ambaye alikuwa ni mgonjwa aliomba arudishwe polisi kutoka hospitali na alikuwa akieleza kwamba alipokuwa polisi alikuwa akipata huduma nzuri. Tarehe 11 mwezi wa pili, mgonjwa alipelekwa wodini na aliwaeleza nesi pamoja na mganga aliyekuwa akimtibia kwamba aruhusiwe kwenda nyumbani kwani yeye si mgonjwa bali alikuwa na njaa. Walikubaliana na ombi lake na aliitiwa mwendesha bajaji pamoja na wahudumu wa afya ambao walikuwa wanamsaidia, na bajaji hii ilimpeleka nyumbani kwao ambapo dada yake anaitwa Jacob Elias ndio alimpokea kutoka kwenye bajaji na alielezwa na mwendesha bajaji kuwa mgonjwa huyo alimtoa hospitali ya Kitete. Alionekana kuwa ni mgonjwa na alichukua jukumu la kumpikia uji ili amnyweshe vijiko 5. Mgonjwa alianza kulalamika kusikia maumivu maeneo ya kifuani na ulimchemshia maji na kuanza kumkanda. Ilipofika tarehe 12 mwezi wa pili, Jacob Elias alifariki dunia akiwa nyumbani kwao. Ndugu wa marehemu alipatwa na mashaka kwani mtuhumiwa huyu alifikishwa polisi kisha kupelekwa hospitali. Marehemu Jacob Elias alipokelewa hospitali kwa maradhi ya kawaida kwa taarifa ambazo tumezipata kwenye hospitali, ikiwa ni pamoja na sukari kushuka. Jalada la uchunguzi tumelifungua ili kuchunguza kifo hicho kufuatia malalamiko ambayo yamekuwa yakitolewa kwamba mtuhumiwa alipigwa wakati anakamatwa na kufikishwa kituoni ili tuweze kubaini chanzo halisi cha kifo. Walioshiriki kwenye ukamataji ambao ni raia watuhumiwa wawili tayari wamekamatwa na mahojiano yanaendelea kufanyika. Kwa hiyo ni ukweli ulio dhahiri kwamba marehemu huyu alifariki akiwa nyumbani kwao na si kwenye kituo cha polisi kama ambavyo ilikuwa imeripotiwa awali, na takwimu zilizoko hospitali zinaonyesha alikuwa na maradhi ya kawaida ikiwemo kisukari. Kwa hiyo tuhuma za kwamba alipigwa zinaendelea kuchunguzwa ili kupata uhakika. Kinachoendelea sasa hivi ni kufanya uchunguzi wa kitaalamu ambapo postmortem itafanyika sambamba na upelelezi mwingine ili tuweze kupata uthibitisho wa chanzo halisi cha kifo hichi.